Yeah, what's poppin' everybody? I go by the name Mr. Cody 133 Morning himself. Karibu sana kwa time nyingine tena. In case unataka kufahamu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hizi harakati ambazo zinaendelea hapa kuhusiana na Juma Jux pamoja na aliyekuwa mpenzi wake, na mzungumzia ex wake back in the days huko Vanessa Mdee. Kumekuwa na stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikihusanishwa baada ya JP wedding, yani JNP wedding, ndoa ya Juma Jux na mpenzi wake. Lakini sasa hivi tunajua bana, ndoa imekamilika na imehalalishwa tayari. Kwa hiyo hapo tunaona kabisa ni ndoa ya Juma Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla kutoka kule nchini Nigeria. Na Jux as usual tunafahamu mwamba kabisa kutoka hapa hapa plus 255 Bongo Tanzania. So ni majuma kadhaa, I mean kama siku mbili tatu hivi zimepita tangu tumeshuhudia ndoa moja ya kifahari, ndoa moja kubwa ambayo ilianza Nigeria, mambo yakawa ni shamra shamra. Tanzania pia tukaona mambo zikawaka, ndugu jamaa na marafiki wa kule Nigeria wakachomoka mpaka Tanzania kuja kushuhudia ndoa ya Juma pamoja na Priscilla. Unaona mambo yalikuwa mobu sana, wasanii wengi kutoka hapa Tanzania walihudhuria pia kwenye hiyo ndoa. Umeona akiwepo Diamond Platnumz na mpenzi wake Zuhura aka Zuchu. Umeona wasanii wengine kina Mario, sio kina nani, kina Aba, wote walikuwepo pale kwenye ile ndoa. Sasa wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuja kuzungumza bana, kuhusanisha ni kama Jux, yani lile gap la yeye mahusiano yake na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Vanessa Mdee, ingawa tunafahamu Vanessa Mdee bana mpaka sasa hivi yupo kwenye mahusiano, yupo kwenye ndoa na mwanamuziki lakini pia mwigizaji kutoka nchini Marekani anaitwa Rotimi, na mpaka sasa hivi wamebahatika kupata watoto kadhaa tangu mahusiano yao yameanza. Umeona ilikuwa ghafla tu Juma Jux na Vanessa kuachana chap kwa haraka. Jux tukaona yupo single day ile, afu mwisho wa siku Vanessa Mdee wale tualuka akaruka mpaka Marekani na still maisha yake mpaka sasa hivi yapo Marekani. Umeona sasa kwenye mitandao ya kijamii ulimwengu sio kesi, wanakuja kuhusanisha kuhusiana na mahusiano ya Jux pamoja na Priscilla, Jux pamoja na Vanessa, Jux pamoja na Rotimi, kwa sababu hawa wote wako kwenye role moja, wapo kwenye duara moja. Sasa wengine wanasema kama vile kuna namna fulani Jux kaamua kujipoza moyo kwa kufunga ndoa ya kifahari ili Vanessa Mdee amuone. Umeona? Kwa nini by the way mimi niulize swali, kwa nini lazima yani Jux akitoka kimahusiano na mtu yoyote lazima Vanessa Mdee aingizwe hapo katikati? Labda kwa sababu tu hawa wametoka muda mrefu kwenye mahusiano, that's why inaonekana kabisa hawa hawezi yani wakatengana kivyovyote vile, ingawa tunafahamu kila mmoja amesha move on. Umeona mpaka ikafika stage Jux na nini akatunga hadi kiwimbo na nini kivideo and stuff. Umeona sasa harakati zinakuwa mobu sana kwenye mitandao ya kijamii. What's your comment? Let me see your comment in comment section. Unahisi labda Juma Jux kuingia kwenye ndoa na Priscilla ni lengo la kutuliza moyo wake vizuri, kama ambavyo Vanessa aliweza kumuumiza na kwenda kudate na mwanaume mwingine, then baada ya kuachana na nini ndoa, afu chap kwa haraka tuliona wakati hao wapo kwenye mahusiano hawakubahatika kupata hata mtoto, lakini baada ya Vanessa Mdee kukaa naye kwenye mahusiano muda mrefu, walivyoachana chap kwa haraka tukaona mtoto wa kwanza, mara wa pili tena. Umeona, so inaonyesha kabisa kama Juma Jux ana matatizo. Me I don't know. Hebu fanya kudropisha comment yako hapo chini. Unahisi Jux anajaribu kutuliza moyo wake kutokana na hii ndoa ambayo ameifanya na Priscilla? Nione comment yako hapo chini. Mimi naitwa Moni himself, Mr. Kori 133. Ukiona unapata tabu niite mvuvi wa burudani. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody. Yeah, I'm out.